Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hey, bwana, mambo vipi?
Poa, vipi rafiki?
Ah, niko poa.
Shwari.
Safi sana jamii. Vipi?
Upo?
Ni Paulboxer. Nina maswali ya kuuliza.
Niambie. Ah, sawa.
Niambie, juzi nilikuwa naangalia Kagame Cup. Umefunga goli kali jameni. Sasa ingekuwa kwa ligi kuu, unatamani ufunge ile goli na timu gani?
Yaani ile goli nilikuwa natamani sana kama ningekuwa tunacheza Simba na Yanga. Goli kama lile ni zuri.
Ah,
Ni zuri sana. Ningefunga kama lile ningefurahi sana.
haya, asante sana. Nina swali lingine ya kuuliza. Sasa hapo wewe umenifundisha Swahili. Kwa nini wewe hutaki kujua? Kwanza unajua Kifaransa?
Ah, Kifaransa sijui. Sijui chochote.
Kwa nini? Sasa wewe unaishi na mimi. Mimi najua Kifaransa. Kwa nini wewe hujui?
Ah, sasa wewe wakati ule ulivyokuwepo hapo ukaja ukaondoka na Kifaransa ukaondoka nacho na mimi nikabaki na Kiswahili changu.
Yeah. Sasa mimi naendelea mpaka sasa hivi kuongea Kiswahili. Sasa nina swali lingine hapo, unacheza mpira. Wewe una kitu gani kwa kichwa yako unafikiria nini baada ya mpira? Unajua mpira tunacheza tuna miaka baada ya 35 na 6 na 7 utaacha mpira. Sasa maisha yako itaendeleaje? Utafanya nini? Una plan nini ya baada ya mpira?
Mimi baada ya mpira napenda sana kufanya biashara hizi ndogo ndogo. Kulima, yani kulima na kufanya biashara hizi ndogo ndogo, yani kufuga wanyama. Napenda sana kufanya hivyo. Na nikimaliza hapo, baada ya hapo nitakuwa nafanya kazi hiyo.
Asante sana Paulboxer. Sasa swali ya mwisho, tupo hapa Marrakesh, tupo kambini hapa. Unasikiaje kukua hapa Morocco? Naona tumeacha Dar es Salaam mbali. Ile kambi inaendeleaje? Mazoezi na kila kitu hapo unasikiaje?
Mazoezi hapa yapo vizuri, tunafanya mazoezi vizuri, mandhari mazuri, na enjoy. Nakutana na watu, napiga story hivyo.
Haya, asante sana.
Upo.
Nipo.
Bwana Makambo, kuna maswali yangu nataka nikuulize.
Niambie bwana.
Hivi ulivyokuwa unacheza Yanga, mechi gani unaikumbuka ilikuwa ngumu sana?
Mechi ya ngumu pale kwa Yanga? Ngoja ni angalie mechi ya ngumu. Mechi ya ngumu imekuwa mechi gani? Naweza sema mechi ya kwanza tumecheza na timu ya na ligi kuu au Yanga?
Ligi kuu na Yanga, afu ni ligi kuu, yani timu nyingine tumecheza nayo.
Na ligi kuu mechi ngumu imekuwa na nani, timu moja tumecheza tumedraw, nani inaitwa nani? Timu ya Mtwara inaitwa nani?
Ndanda.
Ndanda, ya imekuwa na Ndanda. Imekuwa mechi kigumu, tumedraw. Imekuwa soizi wameanza goli alafu tumerudisha nani amescore Jeff nani Jafari ndio hivyo.
Jafari. Na katika timu hiyo ni beki gani labda alikuwa kidogo mgumu mgumu, alikuwa anakusumbua sumbua?
Katika ligi kuu imekuwa na beki moja amekuwa amecheza Ruvu Shooting. Huyo jamaa alikuwa anamsumbua sana. Tukicheza hivi sio kusumbua kwa anakaba sana, kusumbua ya vitu anaongea.
Nani?
Ilikuwa uwanjani anaongea vibaya hivi hivi hivi. Sasa ilikuwa sometimes inamsumbua kidogo, lakini professional player tumepambana, alafu nimescore ile mechi. Nimescore goli ya kichwa. Hivi.
Na goli gani labda unalikumbuka, labda lilikuwa kidogo unalikumbuka mpaka sasa ulivyoondoka, mpaka unarudi, goli gani ulifunga labda gumu sana?
Nimefunga magoli nyingi ya ngumu, alafu pia na magoli ya nzuri. Lakini goli nzuri nakumbuka ile goli ya biashara ile mechi ya 2-1 na ligi kuu na ile goli ya JKT.
FA. Ya ligi.
JKT tumeshinda 3-0.
Vijana Biashara United, Jafar Mohamed weka mpira mmoja mbele kule. Haya, Makambo!
Rite Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji.
Ile imekuwa magoli ambayo nikiangalia ile magoli na feel proud na feel nzuri sana zile magoli na inanikumbusha sana.
Sawa, na kuna kitu kimoja cha mwisho nataka nikuulize. Ulivyotoka Kongo umekuja hapa Tanzania, ni nani ulikuwa hujui Kiswahili? Ni nani amekufundisha kidogo Kiswahili?
Kidogo najua. Kwanza Swahili yangu nilikuwa na rafiki wawili pale tulikuwa Yanga ile ya zamani tunacheza. Nilikuwa na rafiki wawili. Ya kwanza nani Shikupe Dante, namsalimia, na mwingine PaulBoxer. Wao wamekuwa warafiki kabisa kabisa. Nikipata maneno moja ya Kiswahili nakuja basi, jamani vipi?
Unakuja kuuliza.
Nimesikia wamesema tafadhali, tafadhali na maana yake gani? Unaona? Ndio hivyo. Nikisikia tu kitu kidogo hata kwa TV, hata kwa gari, hata kwa markets, nikisikia tu kidogo nakuja. Nimesikia wamesema tulia, tulia ni nini? Nimesikia hivi. Wale watu wawili wamemsaidia sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.